Bunge ni chombo muhimu, ni sehemu ya mihimili mikuu mitatu ya serikali, yaani muhimili wa mahakama, muhimili wa utendaji au utawala executive, pamoja na muhimili wa bunge. Na mihimili hii inakamilishana, inasaidiana, hakuna muhimili ulio juu ya mwingine, inafanya kazi kwa pamoja. Umuhimu upo wa kuonyeshwa bunge moja kwa moja. Kama wananchi wote wa Tanzania wana runinga television, ni vizuri wakawaona wabunge wao wanavyochangia hoja. Sio jambo baya, ni jambo jema. Lakini je, tujaribu kufikiri kama Watanzania wote wangekuwa wana hilo ndio hitaji lao, ina maana shughuli zote wakati wa kipindi kizima cha bunge zisimame, tuwaangalie live wabunge wetu. Sasa hiyo sijui itakuwaje, lakini ndizo haki zenyewe. Ukiainisha haki bila wajibu ndo haki zenyewe, lakini ukizileta na wajibu ndio una haki ya kuangalia ubunge wako, lakini vile vile una haki ya kwenda kufanya kazi ili watoto wako na familia yako waweze kupata chakula, maana asiyefanya kazi na asile. Sasa hii ni uheshimiwa wabunge wetu kulipima. Kuna wakati watu wametumia fursa hii ya kuonyeshwa moja kwa moja vibaya, lugha za kejeli, lugha zisizokuwa na staha, lugha zisizokuwa na za kibunge, kuwakejeli wananchi na kuwashambulia maafisa wa serikali na wananchi wasiokuwa na uwakilishi bungeni kuweza kujitetea. Na watu wakishaona mbunge anayasema live wanayaamini. Lazima tubadilike kama Watanzania, tuache hizi maneno, tupunguze, sio tuache, tupunguze tu, tuelekeze nguvu zetu kwenye mambo ya msingi yanayosaidia kubadili maisha ya Watanzania kutoka kwenye maisha duni kwenda kwenye maisha bora yenye tija.